Katika mchezo huu, lakini
Haya, nafasi hiyo sasa, Kelvin John! Kelvin John mapema kabisa kipindi cha pili anaiweka Tanzania mbele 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 zaidi, na mashabiki wakiwa hawawezi kuficha furaha yao. Haya, hii yote ni kuonesha kwamba wanafurahia hiki ambacho kinaendelea katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, baada ya kuipatia Serengeti Boys bao la pili mapema kabisa dakika 45 tu ya kipindi hiki, dakika moja tu ikiwa ndio ambayo imetumika kwa Tanzania kuweza kupata bao la pili katika kipindi hiki cha pili. Angalia namna ambavyo umefanyika uzembe kwa vijana wa timu ya taifa ya Sudan. Serengeti Boys, Salum Lupepo. Sasa huku Kelvin John tena, Kelvin John! Kelvin Pius John anaandika bao la pili kwa mguu wake na bao la tatu kwa Tanzania na kuifanya sasa Serengeti Boys kuongoza mabao 3-0 mpaka hivi sasa dhidi ya Sudan. Nyota ambaye ana mwaka wa pili sasa ndani ya timu hii akiwa anacheza katika Academy ya Football House ya kule Mwanza, anaiandikia Serengeti Boys bao la tatu kwa mguu wake wa kuume, shuti maridadi kabisa ambalo limfanya mlinda mlango Omar Yusuf Hamis Msio kutokuwa na la kufanya, wakati benchi la ufundi likiwa linaamka kwa furaha, nderemo na vifijo. Hii yote ni kuonesha kwamba kazi ambayo wamewaagiza vijana wanakwenda kuifanya kwa ukamilifu wake. 3-0 na mabadiliko yakiwa yanafanyika kwa Serengeti Boys.
naam, na unaweza kuona jinsi ambavyo aliweza kutulia kabla ya kuweza kufunga goli. Unaweza kuona.
Kama warushe wao warushe tu. Penyeza mbele kumtafuta Kelvin John, nafasi ile. Kevin John! Goli la tatu kwa Tanzania, goli lake la tano kwenye michuano hii. Michezo mitatu, magoli matano. Hii ndio tafsiri sahihi ya mshambuliaji.
Kijana anataka kuonesha Watanzania nini wanataka. Kelvin John, Kelvin John, Kelvin Pius John kwa mara ya tatu namuita, na hiki anachokifanya ndicho ambacho mshambuliaji aliyetimia kwa 100% anatakiwa kukifanya. Jezi nambari 10 anaitendea haki katika dimba hili la uwanja wa Taifa, akifunga bao lake la pili katika mchezo. Lakini kumbuka bao la pili pia assist ilitoka kwenye mguu wake. Anaonesha ni nini ambacho Watanzania wanahitaji kwa siku za usoni. Na yule aliyesema Kelvin John anatakiwa afukuzwe nchini apelekwe huko kulikoendelea, sina mashaka wamemsikia, nadhani wataendelea kuwatengeneza wakina Kelvin John wengine.
Yuko sahihi wa akiba. Haya, Kevin John, Kevin John bado anao. Kevin John baba, goli la nne, goli la nne. Kevin John Pius, Kevin Pius John aliacha ondoke na mpira wake, aliacha maalum aondoke na mpira wake, na bila shaka anaondoka nao wenyewe. Na Rwanda kutoka kundi A wameingia. Hili ndio goli ambalo dakika ya 90 Kelvin Pius John anaweka kambani na kudhihirisha kwamba kwa nini walikuwa wakimchezea rafu kila saa kila wakati. Pamoja na hayo, anaondoka na hat-trick uwanjani.
Sisi ni soka. Burudani.